Ndani chakula kipo, una hiari yako kula au kutokula upo.
Mimi hadi najuta kuoa, yani najuta kabisa kuoa. Yani ningejua bwana ningetafuta demu Instagram.
Ulikuwa hujaona wanawake wa kuoa mpaka unaenda kuoa mwanamke kama yule. Hajulikani mbele wala nyuma, kama mjusi.
Unasemaje? Samahani dada, naomba uwe na heshima na uwe na adabu, sawa?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa sababu yeye amekosea, alafu yeye anakuwekea mikwala. Muwai mgonge kabla hajakugonga.
Mimi na
Nilikuwa napewa laki, sasa hivi napewa 3,000. Limenishuka hatari. Hivi hapa nina 400 na meki naenda kununua vitafunio.
Labda tu nikwambie kitu kimoja, ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Wewe unakalili kwamba kila anaokaa Masaki ana hela. Masaki nyingine ziko huku Zalamuni. Kwa kina Kingwendu ule mchekeshaji kuna Masaki kwao pia. Na sio kila anaovaa koti jeupe ukajua labda dokta, wengine wanauza mabucha.
We. Usitaki kunitania sawa? Wewe mwanaume hauko peke yako katika hii dunia, umeelewa? Wanaume wako kibao na wanataka mimi wako wengi, sawa?
Yaani hiyo bodi ya fuso, injini ya bajaji, hamna kitu humo. Hata ukigeuka hamna kitu.
Mshenga anapokwenda pale kwenye ile barua mle ndani kuna kuwa na shilingi 20,000. Na mshenga mwenyewe anakupa na shilingi 10,000 yake.
Tunajifunza si kulingana na nini? Kulingana na movie.
Wewe umejifundisha nini kwa hizo sinema?
Tunavyoona. Angalia hata mzee Ashanti anapowapa vijana wake mzigo. Sio bwana, anawapa mzigo vijana, kama wakipoteza mzigo, wakirudi mzee Ashanti kwanza anawasoma na kuangalia sura zao. Kipupwe sio sura yako.
Nitakuonesha. Sirudi nyuma baba, nenda zangu kupiga le ndenge nane na kusema na muua Kipupwe. Ndenge nane na kusema na muua Kipupwe. Nishusheni jamaa, nataka nini? Nataka ya mbili zishuke chini. Basi shamaliza, mimi sina maneno.
Haiwezekani ndugu yangu mimi hapa, haiwezekani.
Kushaumia baba, kushaumia. Nda zangu kwa visalo, kushaumia.
Wale walokuua ndo hawa.
Sasa nasikia sasa. Twende kaoneshe kaburi lao.
Sio walokuua, walomuua ndugu yako.
Sema hivyo sasa.
Walomuua ndugu yako nyinyi wote si roho moja bwana, kula na doto mapacha tuisi, si ndio? Sasa hawa ndio waliomuua. Huyu kachinja, huyu kanyonga, kanyofoa na kachomeka ile mishumaa kwenye macho huyu. Umuone vipi ana mwanya mwenye sura kutabasamu lakini ana roho mbaya hatari.
Wewe nani? Wewe simu yangu.
Mzigo kweli nilifanikiwa kukabidhiwa, lakini wakati narudi maaskari walinidhibiti.
Unasema mzigo wangu wa mamilioni ya pesa ni afadhali ungekufa wewe kuliko kupoteza mzigo wangu.
Jina lako nani?
Siamini kama Pablo amenisamehe na ana kinyongo kabisa na mimi, siamini.
Hapana, Pablo hana kinyongo.
Kumthibitishia kwamba mimi nimemsamehe. Kuanzia leo nitatoka hapa nyumbani kwetu, nitaenda nyumbani kwake kwenda kuishi naye, kupika na kupakua kama mke na mume.
Madem madem tu wote wale wale.
Wewe kaka, usijifanye unajua sana kuongea. Sawa?
Mimi mwenyewe michezo hiyo naijua. Nishacheza sana, utaniambia nini bwana? Wewe unafikiri mwili unakuja bure au?
Kamanda, kamanda, kamanda. Hivyo ndio inavyotakiwa.
Wanda kujifanya mjanja sana, si ndivyo? Ruka chula chula. Ruka!
Ishia hapo. Mwamuzi mkubwa usiofadhilika. Nimekufadhili mara ngapi? Tangu na siku moja Razaki.
Kuna siku aliwahi kuliwadenda mpaka gari kagoma kwenda.
Uko mgongoni kwangu na kubeba. Leo unanifanyia mambo kama haya.
Picha laki jamani.
Umeona mpiga picha mnoko.
Toka ndani kwangu.
Unatoka wapi usiku huu?
Huyu ulitakiwa umpeleke jando la polini. Ndio maana kuna ule wimbo umeimba jando jando nimejandoliwa polini. Yaani ulitakiwa umpeleke jando la polini.
Kutembeza haraka haraka, tatizo lako uvivu.
Sio uvivu Mungu, yaani
Eh? Kwa nini unakuwa mvivu kiasi kama hicho bwana?
Lakini Mungu na mkojo. Unajisaidia wapi?
Sasa unajisaidia wapi? Hebu ingia pale, nenda pale.
Ah bwana, kichaka kile bwana, wadudu sasa hivi. Ah.
Upo na mimi sasa. Huo mdudu wa nini unamuogopa wewe? Wewe unaogopa mdudu wa nini? Ingia pale, upo na mimi.
Na huku kwenyewe huku nataka kuambia.
Nakwambia upo na mimi, unaogopa mdudu wa nini? Ingia pale.
Basi nisubiri na usiondoke.
Unaogopa mdudu, kitu kidogo tu mdudu unaogopa. Vitu vya kawaida hivyo. Fanya haraka basi, siweke. Mimi nakusubiri kwa hapa, au sio? Haya. Zamani sana. Watu wengi wanakuwa hawajui kama mimi ndo Mohamed. Mohamed. Fanya haraka basi, hebu njoo bwana haraka bwana. Huko sio pazuri sana kukaa wadudu. Njoo bwana, sija kuingia wadudu.
Mungu, mimi nakwambia huku vichaka, yani tatizo hutaki kunielewa.
Fanya haraka basi.
Angalia sasa. Ah! Mtu unatoka mnyasi kibao.
Huyo nani?
Nani?
Wewe nani? Wewe.
Yuko wapi?
Wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi? Kujisaidia vipi umetoka na
Jamani, wewe mume wangu, eh!
ana bahati kweli, twende.
Sasa jamani, lakini mimi huku kujisaidia mimi hata sijui.
Twende bwana, ana bahati kweli, hamna mawe pale. Akia Mungu hapa kungekuwa kuna mawe mimi wewe ningemuumiza yule. Nitakuua mimi. Ningekuwa kweli mimi. Ningekuwa. Nitakuua mimi. Ningemuua mimi. Bahati yako hamna, ningekuwa.
Tuondoke tena.
Ah, ningekuwa mimi. Ningemuua. Almanusura ningekuwa. Ningekuwa. Ningemuua mimi.
Wewe wake za watu tabu kweli, mpaka sasa hivi bado hajaja. Na kaa muda wote namsubiria yeye tu. Ha, mimi naenda kwa mume wangu, naenda kumwaga, narudi sasa hivi. Nawaambia twenzetu kwenye vyumba vya wageni, hawataki. Vyumba vya wageni hataki. Mpaka sasa mimi nakalishwa tu hapo. Kazi ndiko. Maisha gani haya? Haya madodo haya. Yaani kama ingekuwa maboga haya. Nishatungua tayari mimi kupika zangu chai, nimekunywa. Miala yote haya.
Usemi umeona nini?
Mimi hata sielewi yani.
Ni nani uliomwona huyo aloanguka?
Kuta pale kijana kalala sijui kafa, mimi hata sielewi yani.
Sasa mimi mtu kafa kazimia, mimi ananihusu nini sasa?
Mume wangu sio vizuri, twende ukamwangalie kijana watu msaidie. Wangu.
Mimi saizi nimechoka, nimeshavua mwana ndani, nataka kujiandaa kwenda kuoga, unakuja unanipa habari mimi hazinihusu tena, unanihebu twende tukamuone. Kiwango bana, naye mtu umepumzika. Huyo mtu wapi na wewe? Maskini Mungu. Hiki si anakimbia. Mbona kimbia sasa?
Mimi mwenyewe sielewi.
Kwani ilikuwaje?
Mimi nilikuwa napita hapa naenda kule kwa rafiki yangu. Sasa nimkuta mtu hapa kalala, nikawa najiuliza huyu mtu vipi, mbona kalala hapa peke yake? Ndio nikaona nini nije kumwangalia, na kuja kumwangalia hivi namuamsha, haamki. Kila nikimtingisha haamki. Nikaona hii lisije kuwa tatizo, hebu nikimbie nikamwite mume wangu.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kusuka kule.
Sasa mimi nafika hapa mtu kile kijamaa vipi kile?
Mimi hata sielewi.
Afu hii harufu mbona kama nishawahi kuisikia hii?
Umeisikia wapi harufu kama hiyo?
Au. Hii harufu songeni.
Umeisikia wapi?
Sasa mbona kanikimbia?
Mwenyewe sielewi kwa kweli.
Hivyo yule pimbi atakuwa mzima kweli yule?
Kana wazimu.
Ah, siku zote bwana ukiwa mfupi unapungua akili.
La la la. Oh mama. Hapo zamani mama. Hey. Hey. Bwana. Ah. Yule mnyama mtu yule. Ah. Bwana. Au gari ile. Kanipitaje pitaje hapa? Bila shaka nitakuwa nimepishana na gari. Ndio leo katika kijiji hichi naona gari inapita njia panda kama mtu. Ah! Kuna watu wanakimbia jamani. Ah! Yule kama inawezekana mama yake jini.
Mimi kila siku nakutumia message, nashangaa unijibu kwa nini?
Wewe si nikwambia mimi usinisumbue, mimi nimeolewa, mimi ni mke wa mtu. Kwani unielewi?
Ah, lakini message ni jambo la kawaida.
Kawaida nakupenda, si ndio?
Kwanza nakusikiza ninafanyaje sasa?
Wewe niahidi kwamba hakuna mtoto atakayejua hapa kwamba mimi na tuna mahusiano.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu la kwa pia siwezi kumwambia mtu yote. Mimi na haki zangu timamu, siwezi kumwambia mtu yote. Haki ya Mungu isije mimi na wewe tu basi.
Uhakika?
Uhakika.
Basi.
Sasa sikia. Kitu kimoja, sawa? Mimi nataka leo tutoke, sawa? Sema mimi utanikuta mimi pale kiwanjani kwenye michanga michanga pale. Ndio nitakukuta mimi pale, nakusubiri mimi pale, wewe nakusubiri pale.
Ah, basi subiri kidogo nikatengeneze mazingira, unajua mume wangu ni mkali huyo.
Lakini unakijua cha kiwanja chetu cha michanga michanga pale?
Si pale mbele?
Eh.
Basi mimi nakuja wewe, ngoja nikajiandae.
Basi faster faster.
Haya.
Ah, sawa sawa. Tumbo la. Mbona umechelewa?
Hapana, pananuka. Unajua pananuka huu.
Mbona kawaida bwana?
Umejisaidia.
Hamna, mbona ni kawaida tu.
Jamani we kaka, mbona una tabia mbaya hivyo? Sasa kwa taarifa yako umejisaidia, mimi nimeshajua kabisa umejisaidia. Muangalie vile mchafu, nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini unanuka. Hebu angalia kwanza hapo ulipo sehemu ina uwazi, pananuka. Ashumi naye tupo chumbani inakuwa vipi? Muone. Unasoma unaandika. Ovyo, mimi siwezi kutembea na mtu kama wewe mchafu hivyo. Mwangalie umeumia kila mahali. Kwenda huko.
Baby, baby, baby. Mimi na ukosi gani? Mimi na nuksi.
Ni wewe tena. Sitaki unidanganye tena.
Wewe unajua siku zile unaondoka kwa hasira sana, unaona? Alafu yule jamaa yule alikuwa anafanyaje? Alikuwa anakuongopea tu, alafu yule ni mlevi. Unaona bwana, alikuwa anakuongopea wewe na shaka umechukulia hasira, umeamua kuondoka zako mwenyewe kwa jaziba kali sana. Akatoka kwa anakuagizia tu yule.
Mlevi, mlevi aongee maneno yote hayo ya kuuzi hadi wewe. Wewe ni mlevi kweli wewe?
Ah, sikiliza, yule ni mlevi tu.
Na kama ni mlevi yule alikuwa kwa nini? Kwa sababu yule akaona huyu jamaa ana mtoto mzuri, mweupe, sio kufanyaje. Ndio maana akaja pale akaamua sio kufanyaje, sio na wanawake wengi, mara sio modo, sio kufanyaje, ukapanda mwenyewe ukatuna, ukaamua kuondoka zako. Lakini amini kwamba mimi nakupenda kitunguu maji. Alafu ni bahati. Au upende kwenda Dar es Salaam wewe?
Dar es Salaam napenda kwenda, ila ulinizalilisha. Naogopa.
Kile cha pombe bwana. Msaidie basi.
Sawa,
Hamna, mimi nakusaidia tu usijali. Lakini sikaondoka. Jamaa mzushi kaondoka.
ameondoka, hayupo.
Hayupo eh?
Mimi sio mzushi kama wewe. Ngoja basi nikaangalie kidogo kama kuna majirani au kama hamna mtu nje nikushtue. Si unajua hatuwezi kukurupuka tukaenda.
Hapo hapo nenda.
Haya, usijali.
Ha? Kitunguu maji mimi si nimekubalia, si baby. Mimi na miela yangu. Ngoja aje. Mimi nichezee.
Yule kaka siku ile alikuja hapa kana nisumbua sumbua kamkimbia.
Yule mfupi mfupi.
Ananisumbua kila siku.
Wakakufuata mpaka huku. Umemwambia mimi nipo.
Nimemwambia haupo, umesafiri una kama wiki mbili.
Basi wewe usielewe. Mlete. Umemwambia sipo. Okay. Mlete moja kwa moja ndani. Sawa. Umeona? Unavamia vamia wake za watu wewe. Nimekukanga fua. Chezea nini wewe? Chezea mimi waifu. Chezea mimi wewe. Unakuja kibwege bwege tu. Chezea wewe. Watu wangu. Asante sana. Hiyo ndo akili. Ukipata wajinga wajinga kama hao unawaleta faster sana. Unawaingiza ndani, nafanya vitu vyangu. Hiyo ndo akili. Nakupenda sana.
Mume wangu.
Nakupenda sana mimi. Sawa. Fanya hivyo, ukipata wajinga wajinga walete.
Adija, Adija oh. Adija, Adija oh. Usijambe, ujuzi utanuka. Ga, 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 ga. Adija, Adija oh. Usijambe, ujuzi utanuka. Ga, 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 ga. Adija, Adija wo. Kichang, kichang.
We
Kilembe sharti macho alegee. Yaani embe bora ule dodo, lakini za kunyonya hizi unashangaa jicho lenyewe linalegea. Kaa vizuri. Mama Kidufu. Wewe mama Kidufu. Ha? Mbona unapendeza? Vipi na lolemba kama Mungu aladi unaenda wapi kwa kupendeza hivyo?
Nipo.
Ndio upo, kwa nini unapendeza hivyo? Ha? Wewe pendeza pendeza. Siku nitakubidua mitama. Upo nyumbani unapendeza bila mpango manake nini? Na wanawake wanapendeza pendeza ndio wanatongozwa. Ukipendeza hivyo kwa siku unatongozwa mara 7, tufanye mfano example kima cha chini. Kwa wiki, kwa mwezi, mara mwaka, utawakatalia wote wewe. Unalogana kuwakatalia, kuna wengine wazuri kushinda hata mimi. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ndizi hizi unatakiwa uzipike na utumbo. Ndio vinaendana. Unapika rosti pale, shata shata. Vipilipili kidogo vinakolea kwa shingo. Umenielewa eh?
Hiyo mindizi yenyewe mbona kama haijaiva?
Haijaiva hivyo vikoga nimepita hapo kwenye shamba la mzee nani asubuhi nimepiga. Sawa? Maisha yenyewe sasa hivi magumu, jua kali kama msanii wa Kenya. Usipojiongeza hapo tutakuwa tuishi.
Utumbo huu kiasi gani?
Utumbo robo.
Robo hautoshi bwana.
Eh? Wewe ndio maana unanipa bila mpango, bila mpangilio.
Naona kukula kula tu.
Sina kutafuta wewe kwenye 18.
Hiyo hela basi.
Unataka sasa hivi? Utumbo robo 650.
650 na viungo.
Viungo vya mwili una? Tumia viungo vya mwili.
Basi nakuletea nyama tu.
Ukileta na kula afu na makofi unakula vile vile. Sema na mimi natoka muda mrefu. Si milio kwenye video hii. Inaonyesha kuanzia 6 usiku, si ndio hii? No. I tell you. Kwa nini unatembea na mke wangu? Kwa nini unatembea na mke wangu na mke wako?
Unatembea na mke wako. Unatembea na mke wako.
Haya basi twende.
Kwa kitu chochote.
Umeridhika? Umeridhika.
Sijalizika hivi mlango kushofunga lakini. Mlango kuna ufunga.
Mimi nimejua ndo umefunga, mimi sijafunga.
Kuna usahau. Ah, basi ngatuibiwe. Hebu subiri hapa, nisubiri kidogo.
Nitangulie kisimani?
Usitangulie, nisubiri hapa.
Haya, nakusubiri.
Ukienda kisimani hapa kwa mambo.
Utanikuta hapa hapa uliponiacha.
Nisubiri mke wangu.
Haya. Huyu mwanaume naye kila mali anisindikize. Sasa atachelewa huko.
Ah, baby.
Nani bebi wako?
Hivyo kitunguu maji hivi ni kwa unielewi?
Yaani hizo vitu type zangu.
Mimi sizipendi, umeshaelewa? Sasa mimi siwezi kuongea na mtu kama wewe. Kitunguu maji si ukoje? Si ukui mtu mzima ovyo kusumbua sumbua wake za watu.
Afu
Sasa wewe yuko siku yako utakutana na mbabe wako. Twende.
sasa mbabe kaja
Endelee hivyo hivyo kusumbua. Nisha kwamba mimi sikutaki, sikuhitaji, unanisumbua.
kwa
Nikipita huku upo, ukipita huku upo, uelewi? He! Hem, niondokee hapa kwanza, namsubiri mume wangu nje kule. Utaniharibia siku bure.
Ah,
Wajifanya jua sana kwa wake
Afadhali mume wangu umekuja.
Mbona anauza wapi? Sasa shangaa wewe unajua unanipiga piga. Sasa nini tatizo wakati wewe unauza vitumbua vipo wapi? Au tu
Vitumbua vinaungua, kimoja kinaungua na kinkimbia na kitumbua. Kitumbua cha kuhusu nini na mke wangu?
Yaani mume wangu ndo kitunguu maji nakwambia kila siku ananisumbua, nikipita huku yuko, nikipita huku yupo, sijui likoje.
Aha, kumbe ndo kitunguu maji huyo eh?
Huyu huyu mume wangu.
Na kama ndio bwana kitunguu, huyu ndo kama kitunguu, basi nishakupikia pilau baba.
Huyo huyo.
Waulize wenzio. Mpemba nani? Muulize Raimu Kipapai, muulize Hassan Mbuna, muulize Hamadi Mwaji, muulize Shola, muulize Yona, muulize nani? Wote waulize. Wao wako chake chake, Konde, Kinoe, Chimba. Kote kukonijua mimi ni nani? Ukienda nyikani kwanza Kipapai kote unanielewa. Sasa ujifanya kidume. Nenda na salamuzo na nitazipata na utazipata, utakuja jua mimi ni nani kwenye hii dunia.
kwa wawili sio mimi. Wewe umenifananisha sio mimi, tupo wawili.
Na kufananisha eh? Sina maneno baba, si kidume.
Huyo huyo kitunguu maji.
Nenda wewe kitunguu, usije kitunguu maji. Kishapata pilau kitunguu. Twende zetu mke wangu.
Sasa sisi kitunguu saumu.
Wewe kitunguu maji.
Sisi kitunguu saumu.
Nakulilia kitunguu maji.
Maji si kitunguu saumu tutakuonyesha.
Nitamfanyia nitampikia ya nyuma, nitampikia pilau.
Achana naye mume wangu. Muache tutakuonyesha.
Lazima nitafutie embe.
Muonyeshe kwamba
Mara wote wewe. Nitamwendea baadaye. Wewe ni mgeni sana hapa kijijini eh?
Ndio.
Sasa unamfahamu mtu mmoja anaitwa Kitunguu Maji?
Kitunguu maji?
Kitunguu Maji.
Simfahamu.
Umfahamu? Ni maarufu sana hapa kijijini.
Mtu simfahamu.
Sasa mimi ndo naitwa Kitunguu Maji.
Wewe.
Nafahamika ni kijiji kizima kwamba Kitunguu Maji ana pesa zake, ana mijumba yake kuanzia hapa kijijini mpaka Dar es Salaam. Ehe, afu mtoto kama wewe haipaswi ukae sehemu kama hizi, unataka ukae sehemu ambayo Dar es Salaam kuna AC fresh, unaishi vizuri, unakula chips yai. Sio vizuri hapo? Ah, kitu kikubwa nimetoka sana kukupenda.
Mimi? Umenipenda mimi?
Sana sana.
Nikuulize kitu.
Uliza.
Ushawahi kupenda wangapi?
Ah, kiukweli bwana mimi sijawahi kupenda hata mwanamke mmoja, sijawahi hata mwanamke mmoja. Sijawahi hata mwanamke mmoja, sijawahi tu. Kwanza wewe leo.
Una uhakika?
Na uhakika na yake Mungu, na uhakika. Sijawahi kutongoza. Mungu kanionyesha kutoka kwako wewe mtoto mzuri nini, rasta za ukweli. Kwa hiyo naomba unielewe kiukweli ili bado tuendelee kuishi vizuri.
Haya, nimekuelewa.
Kweli kabisa.
Gonga basi.
Eh? Sasa. Kwa hiyo sasa sina vitu nyumbani. Upo free kabisa.
Nimekuelewa kabisa.
Umelizika? Ah, sawa. Twende ndio huko. Mama! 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 Wapi huko? Mama! Mjumbe! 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 Wewe mjumbe! Njoo lete barua bwana. Wanawake bwana. Wanawake anatisha sana. Niko najiuliza. Yule mke vipi yule tulu? Hapo ndo siku mimi kalalisha pale yule. Mwanamke tulu kama nini wewe? Ana midedi kibao. Nitakuja kufa mimi. Nashtukia nipo Kariakoo. Watu kibao.
Kwa shangaa yule tu katokea wapi kwa hapa kijiji sija kumuona hapa. Yule Tolu atakuja kuniua mimi. Najuta. Sirudi tena kwa yule Tolu. Sasa nipo pale tu. Wewe. Kaka. Simama moja. Naomba unisaidie samani ndugu yangu, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Ndugu yangu mimi nasumbua na jini mrefu hivi mdada na marasta mrefu hivi ananisumbua kweli yani.
Tuonyeshe kama
Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Napata tabu sana jamani. Anatokea sana majini, Mwenyezi Mungu nisaidie mimi. Nitakufa. Mwenyezi Mungu. Isabel. Mama.
Sasa kumbadilika na maisha haya ya kijijini hapa sasa hivi maisha mazuri sijui maana sikuelewi. Baba.
Kuwa free.
Sadaka.
Kuwa free.
Free.
Hapa ni Madale. Hii ni White House for Madale.
Sadaka.
Umeshaelewa? Kwa hiyo hii unapokuwa katika nyumba yangu mimi hapa pana swimming pool.
Ni kweli.
Umeelewa? Nataka nitengeneze swimming pool, hapa nitengeneze pool table, hapa nataka nitengeneze pool swing. Umeelewa? Kwa hiyo wewe ongea kitu chochote ili mradi usinitukane.
Ni kweli.
Niko huru kuanzia leo mpaka akhera, mpaka siku tutakapofufuliwa, tukikutana tutazungumza maneno haya.
Asante. Sasa nilifikiria hilo moja ni kwamba nafikiria kitu kimoja au cha pili. Nafikiria huyu mtu huyu aitwaye kitunguu swaumu, kitunguu swaumu, kitunguu maji. Huyu kitunguu maji nani hasa hapa? Silali, sifikiri kitu chingine. Siwazi kwa ajili ya kitunguu maji. Hana ukali gani kama simba wa kitunguu maji? Kwa hiyo mimi nakufuata wewe kwa sababu mmoja au nyingine. Kwa sababu siwezi nikakaa nikamfuata mwenyekiti. Ushaona? Mimi simfuati mwenyekiti. Mimi nakufuata wewe mtu wa pwani mwenzangu. Kwa sababu sisi watu wa pwani twajuana tu pwani. Ushaona twajuana.
Labda tu nikwambie kitu ambacho kusema ukweli, kitunguu maji kitu anachokifanya hapa katika huu mji ni kitu ambacho kinachosababisha sisi tunakosa amani katika huu mji. Kitunguu maji mimi mwenyewe kusema ukweli imefikia hatua ananikera na kunikorofisha mpaka imefikia kiasi cha kwamba kitunguu maji sasa hivi anatangazwa katika redio, kitunguu maji anatangazwa katika fiesta kwamba kitunguu maji atakuwepo kwenye fiesta. Kitunguu maji imefikia hatua anatangazwa katika mitikisiko ya pwani kwamba kitunguu maji atakuwepo. Kitunguu maji amekuwa ni kama ugonjwa mmoja. Kuna kipindi mimi nilienda Dar es Salaam DSM da Bongo Land.
Sadaka. Mpabia.
Nilifika kule nikakuta kuna ugonjwa mmoja unaitwa denguo. Huu ugonjwa wa denguo ni ugonjwa ambao ukikuumwa, huyo mbu akikuumwa katika mwili wako, ukipelekwa hospitali ya Mwananyamala, asubuhi ndugu zako wakija wakikufunua hivi wanakukuta una dengu mwilini. Ni ugonjwa ambao mgonjwa anaota dengu humu, dengu zinamtoka. Wakaja wa matibabu, akaja Dr. Dre kutoka Marekani, kaja kuutibu huo ugonjwa Tanzania.
Baba.
Dr. Cheni, si umeshaelewa? Madokta ndio walokuja kushirikiana Watanzania wakatibu huo ugonjwa.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Tufanye, tupange, twafanya vipi?
Nitaoteshwa. Atakuja bedui, nitazungumza naye kwa sababu mimi bedui anakuja usiku. Atakuja jini bedui, jini Maimuna. Umeshanielewa vizuri? Watakuja majini usiku, tutakaa tutadiscuss, ambapo nitawasha udi, nitawasha budi, nitawasha BM. Nitazungumza na walimu.
Morogoro ile swadakta.
Umeelewa? Mimi nina walimu wa biology, nina walimu wa physics, nina walimu ambao ni majini ambao wanatokea usiku, tunazungumza. Umeelewa?
Swadakta.
Nitazungumza, watanambia kitu gani tufanye juu ya kitunguu maji. Sio swala la kutuumiza akili. Sio swala la kutesa watu. Watu wote wanateseka kijijini kwa ajili ya kitunguu maji. Who this kitunguu maji? Who am I kitunguu maji? Kitunguu maji ni nani katika kijiji ambacho sisi hakuna watu wa jamii ile? Kitunguu maji ni mtu from Nigeria. Kitunguu maji ni ndugu zake wale kina haki na huko Nigeria, tunazungumzia Niger. Hapa nani umemuona yuko kama kitunguu maji?
Kwa kwanza kama kushaamua kufanya hivyo baba, kwanza hongera kuna gogo, kuna gogo.
Usiniingize katika mambo yenu ya pwani. Ukayaleta huku bara. Watu wanapita hapa wananikuta mimi nakukuna mgongo. Kama nakukuna mgongo, watu watasema kati ya mkunwa na mkunaji, muona raha ni nani? Kuna ile nyimbo mkunwa na mkunwaji, muona raha ni nani?
Abawe, kuna maji humu kwanza unipe ninyo kidogo sakamulie.
Hakuna. Kila kitu kinauzwa. Vitu vyote dili kama kuku.
Vyanawili vitu mpaka maji.
Mpaka maji, manyoya ya kuku yanatengenezewa mazulia. Umeshaelewa? Ule mdomo wa kuku unatengenezewa vifungo vya taya. Sio, umeshanielewa?
Sasa
Ni kama kuku, kila kitu chake ni dili.
sasa basi haya yote. Mimi baba, bora nde zangu tu maana kila nitakachosema hutakinielewa wewe.
Nenda. Ndio, nenda.
Sasa kama kawaida,
Sasa kama nyimbo ya darasa la kwanza, sasa ni saa ya kwenda kama maji.
Sambula nkurore.
Yaani hapa nimekosana karanga na sambusa. Yaani kikao hiki kama cha mheshimiwa. Inshallah. Ndugu zangu mimi nimeweteni hapa kwa jambo hili, jambo moja. Haya mambo mpaka sasa hivi sasa naona amezidi. Huyu bwana kitunguu maji sasa alipofikia sasa ameenda kutingisha ule mlingoti wa pale Ikulu. Mimi kijana kanifuata. Kaja kunifuata kanichukua kanipeleka porini mimi. Nimemkuta kitunguu maji yupo na mke wangu amekumbatiana. Tena wako porini, hawaogopi pale masiafu, hawaogopi sijui madondola, hawaogopi wala nyuki. Mbaya zaidi kamtia mimba mke wangu.
Wako na ujauzito wakati wewe mwenyewe huna kizazi.
Mwezi wa 9 huu. Mwezi wa 9.
Huna kizazi.
Toka nilipata operation ya koi, wakati walipochomoa koi, wakachomoa na vizazi vyangu vyote. Mimi sasa hivi simbi hata Bongo Flava, sina vizazi vipya mimi sasa hivi.
Pole sana.
Kwa hiyo sasa hili swala ninachotaka kusema kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi hili swala ninamkabidhi Mpemba. Bwana Mpemba nakupa kazi ya kumshughulikia bwana kitunguu maji.
Sababu saizi kilichobaki ameingia Ikulu. Sasa kilichobaki saizi kwa hapa atakuja kwa bwana Kipupwe hapa. Atamtia maneno yake ya sumu, maana yule kijana ana maneno ya sumu. Atamtia maneno yake ya sumu, huyo atampa mimba. Atahamia kwa upande wa pili kwa virus. Virus ya sikio. Atamzibua masikio kwa kutumia maneno yake. Kwa hiyo bwana, hili swala usilifumbie macho.
Wewe umeelewa?
Ha?
Umeelewa?
Unasemaje?
Umeelewa alichosema mwenyekiti mjumbe, umeelewa? Yaani tunachotaka kusema, tunachokizungumzia hapa masuala ya wanawake. Umeelewa?
Nani?
Wewe hapo umeelewa?
Anataka kuoa. Sawa, kama kuna mtu anataka kuoa, aoe, si tutachangia hela kwa mchango.
Wewe unauliza umeelewa?
Nasemaje?
Umeelewa kinachoongeleka hapa sasa hivi na mjumbe, umeelewa?
Sawa, hamna tatizo.
Kwa mimi nachoomba sasa hivi jamani, kwa sasa hivi ndugu zangu tu block mipaka yote ya kijiji.
Hapo sasa. Mimi nina wazo.
Ndio.
Tunachotakiwa kukifanya kuanzia sasa hivi, tuchukue net.
Wazo zuri.
Inaitwa internet. Hiyo internet ni net ambayo ina uwezo wa kufungia kijiji kizima.
Ndio.
Umeshaelewa? Tunaishusha katika minara ya mipaka ya kijiji kizima. Tunaiblock.
Sawa sawa, kumchomeka ndo nzuri sana.
Umeelewa? Tunachomeka sasa. Ushaelewa?
Mimi sio limeisha jamani. Kwa hiyo ninachoomba sasa hivi bwana Mpemba, jukumu nakupa wewe kwa sababu naomba ndugu zangu sasa hivi ndio maana kikao sijawaita nani? Wanawake. Kwa sababu wanawake bwana ndio wasababisha matatizo. Mke wangu mimi nimemtuma huko. Kaenda huko mbali huko. Kwa sababu hiki ni kikao cha wanaume. Kwa hiyo tunachokiamua hapa ni kitu hiki
kimoja. Si ushanikabidhi hiyo nitengeneze. Mimi nitanitengeneza kama atakavyotengenezwa na mimi nitanitengeneza na sirudi nyuma kwenye kumtengeneza, maana nitanitengeneza mpaka aseme.
Safari njema jamani.
Asante.
Haya.
Kama Mena watu mpaka ntambwe, nachukua magari kibao, nachukua magari ya Nasura Kasimu, nachukua magari ya Karo, nachukua magari ya Humudi, nachukua magari ya Manga, yote nakwenda na harusini tena kwa gharama zangu nyingi sana. Afu mwanamke nichukulie tu mtu wangu mimi nikae tu mwangalie. Sikubali. Hii dunia hii twaumia kwa ndoa zetu, twaumia kwa vitu vyetu, tuna kila kitu twaumia. Leo waje kana kidogo kwa urahisi, wajua ninatoa pesa ngapi ule mpaka ninapewa. Nazitoa mamilioni ya hela, nazitoa milioni kama 5 kwa ajili ya mwanamke. Leo nichukua mke wangu, basi mimi ni mpumbavu. Ndio jamii itanionaje? Hiyo nungu nitankipita pale itaniona mimi sifai. Naumia kwa mke wangu. Mke kitu kibaya jamani. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Leta vitu, leta nyundo na embe. Fanya haraka, nataka mfanye vitu vyangu, maana nataka ajue hata kama mimi ni nani, ni mtu wapi, ninatokea wapi. Ajue kama mimi ni mtoto wa tumbe koji fau nyikani. Ajue hasa kama mimi nazaliwa nani, kama mama Landa au ni Mzee Landa au ni Sale au Sale Rojo.
Mume wangu, mbona unaongea sana?
Mimi nazaliwa ni jukungwa Sale Rojo.
Basi, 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 haya hivi hapa.
Asante. Mpa hivi vitu. Hajui mimi nakwenda tafuta mwanamke wapi, nalipia nini nani. Wajifanya ajua sana kunichukulia mke wangu mimi. Kwa fikiri siumii.
Kijiji kizima hichi kijua kwamba mimi nimetongozwa.
Na wasikie kwa sababu mimi aniuma. Na wajua hasa kama Mpemba ni mkorofi kusungia kwa sababu mke wangu aniuma. Ninakupatia kwa shida mimi nakwenda kwa mbali. Kuchona sasa tena kiwa kusirika sasa kwenye bada zangu sasa mke naumia tena.
Basi haya basi.
Sikiani majirani, mimi muje kama ni mtu mkorofi kuhusu mke wangu, ndio mnisubutu tu kunikana na mke wangu kama alivyosubutu huyu, nifanye hivi sasa hizi.
Mume wangu, Shika.
Wangu sitaki.
Haya, shika embe yako mtume.
Haya mpa. Mimi ndilo nitakalo na sasa sikia nitaka vitendo nitakavyovifanya lazima jamaa atie sali.
Haya hili hapa.
Fanye vitu kama mara tatu tu sasa hivi watamwona huyu. Waja huji. Waja huji.
Ongea na embe.
Waja huji. Wafikiri watu wafanya mambo kwa sasa hatukosei. Hatukosei. Sikilizia vitu. Na tena nataka nitumbue shagari, nataka nitumbue.
Basi, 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 basi.
Acha nitumbue. Ana thamani gani kwangu ni adui yangu huyu?
Basi. Utamuua.
Bora nitumbue tu.
Basi mume wangu, basi. Nakupenda wewe.
Ukweli
Yaani ingekuwa sikupendeni ningeenda Pemba mimi. Mume wangu jamani, ndo hasira mpaka hadi unatetemeka.
Bora uguse keta uguse chini kwa juu.
Basi mume wangu.
Naisikia harufu kwa mbali.
Sauti harufu hiyo umeiona wapi?
Na usikia harufu ya mshiba.
Wala hiyo pressure yako. Basi.
Fanya aje, mimi nataka aje.
Basi mume wangu. Mume wangu huyo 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 huyo.
Na lijua tu.
He.
Lijua tu atakuja.
Haki ya Mungu kweli ile embe.
Jeuri zote zikumalizikia baba.
Kitunguu maji. Kitunguu maji.
Kwanza siniguse.
He. He.
Nilijua atakuja.
Mama kweli ile embe.
Nakwambia lazima aje huyu.
Naomba unisamehe. Mpemba ni baba yangu.
Huo baba unaanza lini? Huo baba unaanza lini mimi na yeye?
Nashanga mimi sio mama yako. Mama yako angenitongoza.
Unaanza lini baba mimi na yeye?
Mpemba, naomba unisamehe.
Mko mfanya nini?
Mambo ya mbele baba yangu. Mpemba.
Ndio lile.
Kiasi hicho, kiasi mbatata lakini cha kilo 3.
Mume wangu wewe hatari.
Nishamaliza.
Oh.
Kwa hiyo utakaje nini?
Inuka embe.
Naomba unisamehe ndugu yangu. Uje
Ishakusamehe zamani ndugu yangu. Ishakusamehe zamani. Ishakusamehe zamani. Hapo jisikiaje?
Mume wangu basi, inatosha bwana.
Niachia, niachia. Baba. Hapo. Sasa ngoja nikupoze, nataka nikupoze.
Atakuwa anaumia. Mume wangu atakuwa anaumia.
Ili nitakuwa fundisho, maana nilikuwa nishasema nitaka nilitumbwe nkulie mbali. Lakini hili litakuwa fundisho kwa nyie mpendao wake za watu. Na mimi sikusamehe daima na milele.
Ndio. Ndio.
Mke wangu, twende zetu ndani.
Baba, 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 naomba unisamehe.
Baba, niache.
Naomba unisamehe babangu.
Niacha. Na sisamehe majitu mabaya nyako
Mamangu, mama nisamehe mamangu.
Wewe mama yako angenitongoza,
wake za watu kama
Mama,
ona pajui.
nyinyi.
mama.
Toka mama yako angenitongoza.
Niacha. Unajua kama leo wapi huyu eh?
Hilo.
Eh? Sasa hicho kanacho.
Sasa fundisho yo.
Sana. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kwa kutembea na wake za watu. Nimefanya makosa makubwa sana mpaka amekuja kunitokea haya mambo. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe, naomba unisamehe sana Mwenyezi Mungu. Mimi mja wako nimekosea sana. Wahenga wanasema kwamba usiofunzwa na mamae basi umefunzwa na ulimwengu. Nimefunzwa. Mwenyezi Mungu nisamehe sana.